Nitashangaa sana mtu kuniambia kwamba Tanzania ni nchi ya amani, Tanzania ni nchi ya upendo, Tanzania ni nchi huru. Nitashangaa sana kwa sababu kwanza nitakuhoji kwamba hiyo amani iko wapi? Huo uhuru uko wapi? Huo upendo kama Tanzania kwamba tuna upendo uko wapi? Kwa sababu kwanza nitakuonyesha mauaji kama haya ambayo yanaendelea na namna ya majeshi ya polisi yanavyotumia nguvu kuwanyamazisha watu wema wanaodai haki, watu wanaolalamika pale ambapo wanakuwa wameonewa, wanakuwa wameendeshwa isivyotakiwa, namna watu wanavyodhulumiwa, wanavyouawa bila hatia, na hata hazitumiki hatua za kisheria kufuatilia katika maeneo kadha wa kadha kufuatilia ugandamizwaji fulani au maonezi fulani. Kwamba mimi niseme ya kwamba katika moja ya eneo kubwa sana ambalo Tanzania tumefeli, Tanzania ama Afrika tumefeli, ni kuto kuthamini uhai wa mtu, ni kuto kuthamini uhai wa mtu akiwa hai. Uhai, yani kuto kuthamini utu wa mtu anapokuwa hai. Ni kwamba hili ndio eneo ambalo tumefeli kwa sababu ni moja, yani sisi Tanzania ni moja ya watu ambao yani hatuko tayari, hatuko radhi pengine kutumia vitu vyetu, utu wetu, rasilimali zetu kulinda uhai wa Mtanzania mmoja anapokuwa yuko hai, kwamba usipotezwe ama usiguswe. Kwa mfano, juzi kati hapa kauli hii ya spika wa bunge Tulia Ackson, kitendo cha yeye kusimama mbele ya waandishi wa habari na mbele ya kamera kukanusha kwamba hakuna utekaji, hao wanaojiteka ni maneno tu, ni propaganda tu, ni watu tu wanazusha watu, ili hali kuna rekodi za watu kadha wa kadha ambao wameshapotezwa na mpaka leo hawapo kabisa, akina Ali Kibao na wengine wengi ambao wamepotezwa, walitekwa, wakauawa wengine mpaka leo hawapo, lakini yeye hachukulii userious wa yote hayo,
Hili la utekaji, yule mzungumzaji namna alivyolisema yeye mwenyewe hafahamu kama ni utekaji. Na wewe hapa nitakupa mifano na wewe useme. Hii nchi imepitia mambo mengi. Wako watu wanaitwa wametekwa, ama sijui labda tumelirahisisha hili neno utekaji.
Ni wanaitwa au wanatekwa kweli?
Hapana, yani unielewe vizuri kwanza.
Wanadai.
Ehe, watu wanaita utekaji. Unajua utekaji ni abduction, yani kwamba nimekuona ni mimi hapa, nimeona wewe. Kuna watu wamekuchukua hivi wamekimbia na wewe, lakini mimi sijakuona, ila sijaona watu wakikuchukua wakakimbia na wewe. Lakini mimi naweza kumwambia huyu bwana fulani ametekwa. Kwa nini? Kwa sababu haonekani.
Lakini ipo mifano, Mheshimiwa Spika, ya watu waliochukuliwa kwenye macho ya watu.
Subiri, tutafika huko, tutafika huko.
Ndio.
kwamba yote hayo.